Katika kaunti ya Taita Taveta inahangaishwa na ugonjwa ambao hautambuliki. Ugonjwa huo unaosababisha ulemavu wa mguu na kuathiri afya ya kiakili imekumba familia ya mzee Nashon Mwandawiro mwenye umri wa miaka 69. Ugonjwa huo umemsumbua kwa zaidi ya miaka 47.
Tunawasili katika boma hili la Hebron Mwambui, eneo lililotulia. Usikose kujua iwapo kuna ugumu wowote familia hii inayokumbana nayo, ila ninapokaribishwa ndani, taswira ni tofauti. Ninaelekezwa hadi chumba hiki kimoja ambapo ninakutana na mzee Nashon Mwandawiro. Ameketi kitandani akiwa na unyonge mwilini, na punde anapoanza kuzungumza ndipo ninapopata ufahamu anachokipitia.
Na tangu nimekuja hapa nimempata hivyo hivyo, nikawa mama anasaidia huyo mtoto, anasaidiana, tukawa tunasaidiana sote mpaka mama na baba wakaondoka. Sasa tangu wameenda nimeshikilia hivyo hivyo.
Ni kwa zaidi ya miaka 47 sasa ambapo Nashon amekuwa akiugua ugonjwa ambao kwa familia na madaktari umezidi kuwa kitendawili, hali ambayo kwa sasa imemwathiri na kumlemaza miguu na hata afya yake ya kiakili, ambayo kabla ya kufariki kwa wazazi wake alipelekwa katika hospitali ya watu wenye akili pungufu ya Port Reitz, huku nduguye Hebron Mwambui akikiri kuwa ilimsaidia kwa muda, ila aliporejeshwa nyumbani baada ya miezi 3 mambo yalizidi kudorora.
Baba na mama waling'ang'ana naye kumpeleka hospitalini, lakini hospitalini hakuna madawa yote ambayo anasikia mzuri. Ikawa ilifikia mpaka ikawa kama ni wazimu. Mimi mwenyewe wakati huo nilikuwa niko kazini Mombasa, ngaja ngamchukua nikakaa naye ngampeleka mpaka Port Reitz, akakaa miezi 3. Tukaona kidogo hajambo kidogo, lakini aliporudi yake tena ikabadilika.
Haswa ni nini kilichochangia hali ya Nashon Mwandawiro kudorora licha ya kuwa mojawapo ya waliokuwa wanafunzi bora kutoka shule ya Mwagogo?
Alisoma vizuri bila matatizo, akamaliza mpaka form 4 mwaka wa 1974 ndio alimaliza form 4 yake. Baada ya kumaliza form 4 ndo hali ya ugonjwa ikamwanza, na kabla hajaanza na ugonjwa aliokoka, akawa ndiye kijana ambaye alikuwa youth leader wa vijana. Sasa baada ya hayo, jana alikuwa ameokoka vizuri sana, tukaona hali yake ikaja ikabadilika. Baada ya kubadilika, jamaa akaanza akija usiku ni kupiga kelele, hata ni mchana apiga kelele, tunashindwa ni kitu gani kinamsumbua.
Aidha, licha ya changamoto wanazozidi kupitia kama familia, wanasema Nashon hajaweza kupata msaada wowote kutoka kwa mashirika yanayosimamia walemavu, kando na ripoti ya madaktari kuwa Nashon hawezi kujitegemea haswa kwa kutembea.